Wacha nikupeleke kule Turkana ambapo mwanahabari mwenza Nancy Okware anatujuza kuwa viongozi katika kaunti hiyo ya Turkana pamoja na jamii zinazoishi katika kaunti hiyo wamehimiza serikali kuongeza muda mradi wa kushughulikia watu walioachwa bila makao humo nchini. Mradi huo unaotekelezwa kupitia mkakati wa ushirikishwaji jamii umepongezwa kwa kuleta mabadiliko mbalimbali na kuwiana na ajenda ya serikali ya kuwainua kiuchumi watu wa tabaka la chini.
Katika muda usiozidi wiki 2, mradi wa KDRDIP unaotekelezwa kusaidia jamii zinazoishi na wakimbizi utafikia kikomo. Mradi huo wa miaka 5 unafadhiliwa kupitia mkopo wa shilingi bilioni 10 kutoka Benki ya Dunia na ruzuku ya ziara ya shilingi milioni 800 kutoka Danida. Mradi huo unatekelezwa katika kaunti za Turkana, Garissa na Wajir. Kuwepo kwa wakimbizi katika maeneo hayo kumesababisha ung'ang'aniaji rasilimali haba na ipo haja ya kushughulikia swala hilo kupitia ujenzi wa shule, uwekaji vifaa hitajika shuleni na kwenye hospitali, na pia utoaji maji kwa kuchimba visima miongoni mwa mikakati mingine.
In general, we have been able to reduce the distances, especially in access to education, access to health, access to water, from around 25, 20 kilometers to up to around 5 to 7 kilometers now average within the area.
Jamii zilizoko katika maeneo hayo ndizo hutambua miradi itakayopewa kipaumbele kulingana na mahitaji yao na kupokea ufadhili.
Hii area ya Lokore ilikuwa ni ngumu sana kwa maneno ya maji. Tulikuwa tunakunya ile mfereji yenye inaitwa na Khabara. Tunaamka usiku sana saa 11 ama saa 10. Ilikuwa changamoto sana kwa sisi, kwa wanawake. Unabeba mtoto, unatembea sana na umeacha wengine usiku nyumbani. Si saa hizi tunawashukuru sana. Saa hizi tunakula raha.
Tumepata hospitali mzuri, amejengua mzuri, hata shule tumepata shule mzuri, watoto yetu anasoma mzuri, anakula mzuri, hata walimu wetu amepata manyumba, hata madaktari sahii anaelekea kupata manyumba yao.
Mfadhili ambaye alitufadhili kwa zile miaka ambazo alitukumbuka aweze kuongeza tena miaka zingine ili tuweze kupata miradi za kila namna.
Jamii hizo katika kaunti ya Turkana, Garissa na Wajir pamoja na viongozi wanaomba serikali kuhakikisha muda wa utekelezaji mradi huo umeongezwa ili kunufaisha jamii zaidi.
When you said the project is ending, I almost stood up to say, why end the project when the community is so much yearning for its extension? The extension is in good heart, in good faith.
We will go ahead and really push that this project continues for another phase, because it will help the people of Turkana West. If this project pulls completely, that there is no other phase in Turkana West, it will really create, there will be a very serious gap.
At the moment, it's subject to discussions between the government of Kenya and the National Treasury and the World Bank management in the context of our country partnership framework together. So these discussions are ongoing. I know that the World Bank will continue to support communities in these counties. And whether there's a second phase of Kenya Dr. Dip, then it's really up to the senior management to make those decisions.
Turkana West ni miongoni mwa maeneo ambayo yamenufaika zaidi kutokana na miradi inayotekelezwa na KDRDIP, na huku awamu ya kwanza inapoelekea kukamilika, jamii hizi zinatoa wito kwa serikali kuhakikisha ya kwamba wanapata awamu ya pili. Nancy Okware nikiripoti kutoka Kakuma, kaunti ya Turkana.